I love you.
I love you too.
Oh yeah. Leo nakuletea dubwana ili hapa. Here we go. Ni Camila Santos, binti ambaye anauza mwili mpaka akili, mtoto bambataa nyuma amejaa. Ndio kwanza na miaka 20 wala hajazaa. Ana shepu la kwenda, ukimuona utampenda kuanzia Januari mpaka Disemba. Akiwa ametega pande hizi hapa kuwanasa wateja. Mara kuna gari likaja na Camila akasogea kuweza kuongea na mteja. Anasema ukitaka utamu nafanya kwa $300 kwa saa moja, ambayo pesa hiyo kwa kibongo ni kama 800,000 hivi. Akaingia kwenye gari wakaondoka. Baada ya shughuli kuwa imeisha na sasa narudishwa. Anadai hela yake ya kunyanduliwa. Jamaa anawasha gari na kukimbia bila hata kulipa. Da maskini mlembo wa watu wamechapwa nao na kuachwa kalagabao. Hapa ndio ile maana halisi ya kila biashara ina changamoto zake. Hata kama binti anauza mwili, lakini kitu ambacho amekifanya jamaa sio fair kabisa. Sisi tukiwa kama shirika la Wanyagongo Tanzania ikaishi Gota, ikiapa kitendo ambacho amekifanya jamaa tunakipinga kwa nguvu zote. Unaweza kumuona mtu ni changu doa, malaya au bamedi, lakini mtu huyo kwa mwingine ni dada au mama na wanamtegemea kuishi. Camila akaendelea kubaki hapa kama anaweza kupata mteja mwingine, lakini Mungu sio Athumani wala mzee Makomeo. Mara kuna gari nyingine inaonekana ikija pande hizi, lakini gari inavyotembea ni kama ina shida hivi, maana ina misimisi ni balaa. Kufika hapa ikasimama. Camila akaisogelea akihisi labda ni mteja amekuja kununua utamu. Akagonga dirisha likafunguliwa. Ndani ya gari kuna mzee mmoja hivi ambaye anaitwa Donasmento. Camila anamwambia mzee, jipatie utamu kwa bei ndogo ambaye muumizi hata mteja. Ni kwa 800,000 yako tu unajilia utamu saa zima. Mungu akupe nini makumuga. Na ninaahidi nitakupatia mastaili tofauti tofauti ambayo hujia kuyapata popote pale. Staili kama vile sukuma gari bovu, kuku kachinjwa kidali, baba kapata mtoto, kalia kibao cha nazi na popo kanyea mbingu. Mzee anasema hapana binti, alafu mi wala sio mtu hivyo, na katika maisha yangu sijawahi kununua malaya hata siku moja, na hata hapa niliposimama sijasimama kwa ajili yako ujue. Na muda huu unavyoniona nimetoka kwenye kikao naelekea zangu nyumbani. Gari yangu imeniharibikia, nimeiacha huko huko, nimeazima hii hapa ya rafiki yangu. Tatizo hili gari ni manyo na sio automatic kama ile pale ya kwangu ambayo nimeizoea. Inanipa shida kuendesha, na ndio maana nikaona bora tu nisimame hapa afu nitajua kitu gani cha kufanya. Leo ni siku mbaya kwa binti. Alisa amepata mteja akaanza kukenua, kumbe ndio hivyo tena. Mzee akamuuliza Camila kama anaweza kuendesha gari manyo ili amuendeshe kumpeleka nyumbani na kisha amlipe hiyo hapo 800,000 yake. Camila anasema mbona kitu kidogo sana hicho mzee, mimi nakanyagia gari zote, iwe automatic iwe manyo, mi zote naluka nazo. Mchuchu akazama ndani ya gari na kushikilia usukani. Hao wanaondoka zao. Camila muda wote ni mtu wa vibe tu, aboi wala apoi. Ni mwendo wa story mpaka wanafika. Na hii ndo nyumba ya mzee. Bonge la jumba kama hekalu. Jumba kubwa kama viwanja vitatu vya mpira. Mzee amechoka uchovu mwingi, ili anafika tu akafikia kulala kwenye kochi. Mara Camila akaanza kumfungua mzee tai. Mzee akabaki anashangaa tu, huyu binti vipi? Anataka kunibaka nini? Mzee anamwambia binti, acha mambo yako, mimi nimeoa bwana. Camila akamtuliza mzee na kumwambia acha wenge. Kwenye lile lisaa lako limoja zimebaki kama dakika 20 hivi, na ndio maana bado nakupetipeti ili saa likamilike alafu nipate pesa zangu. Ni hapa ndipo mzee akataka kujua ni kwa nini binti amejiingiza kwenye hii hapa biashara ya kuuza mwili na si biashara nyingine. Camila akaanza kufunguka. Anasema kilichomfanya ajiingize kwenye hii hapa biashara ni ugumu wa maisha na sio kupenda kwake. Maisha ya wazazi wake yalikuwa ni magumu zaidi hata ajiwe, na wala hakuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kuongezea kipato labda. Hata shule yenyewe akawa anasoma kibeshibeshi tu hivyo hivyo. Na baada ya wazazi wake kufariki, maisha yake yakazidi kuwa magumu zaidi. Ikafika kipindi hata kupata mlo mmoja tu ni shida. Akaacha shule na kujikita kwenye kutafuta pesa kwa ajili ya chakula. Kuna siku akiwa kwenye harakati zake za kusaka mbumba, akakutana na rafiki yake ambaye ndo akamshawishi kuingia kwenye biashara ya kuuza mwili. Na huo ndo ukawa mwanzo wa yeye kuwa kahaba. Mzee akabaki anashangaa na kujiuliza, hivi kumbe kweli kuna watu wanapitia maisha magumu kiasi hiki? Anauliza, kwa hiyo kwa siku naweza kuhudumia watu wangapi? Camila anasema mimi hata wakija wa baba 10 naluka nao. Teknolojia, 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 teknolojia. Camila anauliza, vipi mzee kuhusiana na familia yako iko wapi? Maana kuna muda ulisema kwamba umeoa. Mzee anasema kwa sasa hapa nyumbani naishi peke yangu. Mke wangu alishafariki na binti yangu anasoma Marekani. Na vipi nikitaka nibaki na wewe siku ya leo nzima, utanichaji shilingi ngapi? Camila anasema utaniachia 500,000 tu mzee, pesa halali kwa malipo ya Kitanzania.
Mzee anasema poa, haina noma, umepata bado kupewa. Nataka nikaoge mara moja, kama na utahitaji kuoga unaweza ukaenda kwa sababu kuna bafu nyingine kule. Mzee ameshaoga na Kamila ameoga pia na kubadilisha nguo. Sasa wametulia zao sebuleni wanapiga story. Mrembo anauliza kwa nini usitafute mwanamke ukaoa kwa sababu una sifa zote za kuwa na mwanamke. Mzee anasema kwa sasa hapana, kwa sababu bado sijafikiria kuhusiana na hilo jambo. Kamila akaanza kujibebesha kwa mzee. Lengo la mzee kumwambia Kamila abaki hapa ni kwa ajili tu ya company basi na wala sio mnyanduano. Mzee anataka kutoka mara moja, hivyo anamwambia mrembo kwamba ajisikie yupo nyumbani, yeye anatoka alafu anarudi sio muda. Mzee akatoka, Kamila akabaki peke yake sebuleni anacheza tu muziki. Binti wa mzee ambaye alikuwa anasoma Marekani leo amerejea nyumbani kwa sababu ya likizo fupi. Kamila akiwa anatoka chumbani anashangaa kumuona binti akiwa na mabegi. Moja kwa moja akajua lazima tu atakuwa ni binti wa mzee. Kamila akawa anamkaribisha binti na kama ilivyo siku zote kawaida yake kuwa na vibe muda wote tu. Binti akaanza kuleta songo mbingo pale, anasema kwanza wewe nani, mbona mimi sikufahamu? Babangu ameenda wapi? Hebu niambie faster. Kamila anasema babako ameondoka mara moja lakini anarudi sasa hivi. Binti akapanda na wazimu na kuanza kumfokea Kamila pale. Kamila akaona sasa hizi hapa ni dharau, akaweka ulokole kando baada ya kuona sasa binti ameanza kuleta mazoea ya kipumbavu. Anasema binti, tulia, mimi ni mama yako wa kambo, hupaswi kunikolomea kolomea kama mtoto wako, sawa? Na ukiendelea kunikolomea na kuuamba makofi sasa hivi. Binti akachukua simu na kutaka kuwapigia polisi. Kamila kuona hivyo akakanyang'anya simu na kwenda kukafungia ndani huko. Mzee anarudi anakuta Kamila kafanya kazi zote mpaka kupika kabisa. Anapiga jicho pembeni, anaona begi. Anauliza ili hapa begi la nani? Anaambiwa ni la binti yako wa Marekani amerudi. Lakini alivyofika na kunikuta akaanza kuleta ugomvi na tashwishi nyingi nyingi, nikaona bora nimkamate na kwenda kumfungia kule kwenye kile pale chumba. Mzee akufurahi kusikia mwanae kafungiwa kwenye chumba. Akaenda kumwangalia, anafungua mlango anamuona mwanae amefungwa kwenye kiti na makamba. Akamfungua na kwenda naye sebeni alipo Kamila. Anasema kuanzia sasa sitaki kukuona tena bibie, na kupatia hela zako uondoke, na ukibisha na kuletea polisi sasa hivi. Kamila akamgeuzia kibao mzee. Anasema kwa hiyo mzee upo tayari ndoa yetu ivunjike kwa sababu ya huyo hapo mtoto wako mkorofi? Binti anashangaa na kujiuliza, kwa hiyo kumbe baba alishagauaga muda? Mzee naye vile vile anashangaa, maana hii hapa taarifa hata kwake pia ni ngeni. Anasema hivi una akili kweli wewe binti, ama umechanganyikiwa, ama umelogwa na wachawi wa Sumbawanga wewe? Ni hapa ndipo mtifuano ndani ukaanza. Kitendo cha Kamila kuambia aondoke hapa nyumbani akapagawa. Anahofia akiondoka ataumisi ububu wa parachichi. Lakini baadaye akamaliza na amani ikarejea kama awali. Likizo ilivyoisha binti akaenda zake shule. Mzee akamwambia Kamila abaki hapa nyumbani na waishi kama mume na mke, na akaahidi kumfungulia biashara ili achane na mambo ya kujiuza. Na huu hapa ndo mwisho kabisa wa dobona letu ili hapa. Chao.
I love you.
I love you too, too.